Tunatakiwa tumpongeze kwamba injinia, na ndio maana mimi wanaambiaga siku zote kwamba injinia uwezo wake wa kufikiri ni mkubwa. Unajua anapozungumza sizungumze tu kwa sababu labda nataka nimkweze. Anajua katika maisha yake nini anafanya na nini anataka. Sio vizuri si. Yaani yule injinia unavyomuona yule anajua nini anafanya, nini anataka katika maisha yake. Na ndio maana unakuta nafasi nyingi zikitoka sasa hivi unamuona, unamkuta naye yupo mwenyekiti wa vilabu. Na usije ukashangaa kesho na kesho kutwa tu hai au tu ukaja kushangaa kwamba ndo rais wa FIFA au rais wa nani wa CAF. Mimi nakwambia kwa nini? Kwa sababu yule unavyomuona anakwenda anatumia sana akili katika maisha yake, na yeye anajua nini kitu gani yeye anatafuta. Sasa unaweza ukamwona yuko kimya tu anatembea tu hivi vitu pepe pepe, akisoma dakika jukwani kwake, sio kama ni msemaji. Timu inafunga alafu anatabasamu kwa mbali, arukiruki ile kupiga kelele. Timu ikishinda anapiga makofi kidogo, alafu anatabasamu kwa mbali kuonyesha kwa kwamba, na ile ndio principle za mtu mwenye akili. Sio tunaelewa si vizuri. Yaani wewe muangalie, na ndio maana mimi yule niko mimi unajua nimepitia viongozi wote wa mpira. Nikaa nikimwangalia yule na muangalia na Karia. Unajua Karia naye ni best is a profession. Na ndio maana juzi wakati wa uchaguzi wakasema hata mngoa, nikamwambia hakuna kumngoa. Unajua hakuna kitu kizuri kama unajua kwamba unapambana na watu wa aina gani. Unajua adui ni yule ambaye humjui. Ogopa sana mtu ambaye utakuwa unacheka naye alafu anakuonyesha upendo. Kwa sababu yule ni vigumu kumsoma, kumjua huyu ni wa kwangu au sio wa kwangu. Lakini mtu ambaye anakuonyesha chuki ya wazi, yani blaza, yani kwenye vita na kurahisishia vita, kwa sababu tayari ushajua kwamba huyu ni mtu wa aina gani. Unaweza kuwa unacheka naye lakini kwenye akili yako ushajua kabisa kwamba huyu sio mtu mzuri. Lakini mtu ambaye besi mara ukifanya hivi, wewe uko wapi? Njoo basi sehemu fulani hapa napata moja moto moja baridi hapa. Eh bwana mwanangu sasa ana vipi? Yule kama ni adui yako kumgundua ni vigumu. Yaani unaweza kuja kushtuka tayari umeshaumia. Sasa uzuri wa huyu Karia alianza kujua maadui zake mapema kabla hajaenda kwenye uchaguzi. Nikasema huyu kashinda. Wao wakasema pili, nikamwambia wallahi nakwambia ni kapita huyu. Huyu kama ingelikuwa mwanzo anachekewa chekewa angekuja kuamka dakika za mwisho. Yaani angekuja kushangaa pia hayupo. Ndio ungemkuta naye akaa katika kulalamika kwamba bwana yeye nimeibiwa, na angesimama kwenye kuibiwa. Lakini huyu alianza kugundua uadui mapema. Alafu akawataki kulii nao sasa. Baadaye wenyewe wakaanza kuumia. Kwa kachukua zile zote, kachukua za huku zote, inakuwaje mambo gani? Yeye kakaa kimya. Kwa alivyokwenda kwenye uchaguzi tu hakupata tabu huyo. Kapenya kafanya nini? Katembea zake maisha mengine. Sasa hata huyu injinia anajua nini? Sasa ukija hawa wengine kwa mfano kama akina Mangungu hawajui nini wanataka, nini wanataka kufanya. Hata akina Magoli unaona hawajui nini wanataka na hawajui nini wanataka kufanya. Na ndio maana kwamba wakibanwa ni rahisi kujikuta kwamba wanatoa vilivyokuwa kwenye mioyo yao. Yaani vitu ambavyo vimejificha unakuta kwamba wanakuwa wanavitoa na vikaza, unajua kumbe kiongozi huyu kumbe yuko zake pale, kumbe sio kwa ajili ya kazi hii. Kumbe ana kazi. Sasa akija kushtuka, ya, kumbe wameshajua, anaweza kutafuta namna nyingine ya kutaka kujinusuru. Sasa mimi nilimpa na bado naendelea kumpa sifa engineer kwamba anajua nini anafanya na nini anataka kwenye maisha yake. Anajua nini anataka kutengeneza katika maisha yake, historia kabla hajakufa. Mimi nilianza kumgundua tu kwenye kile aliposema kwamba anataka kutengeneza historia hapa Yanga, ili hata kesho nikiondoka waseme kwamba kuna kiongozi alikuja, aliwahi kuja hapa Yanga akafanya 1 2 3 4 5, jina lake litaendelea kuibidiwa hapa. Sasa hivi anaendelea kudhihirisha kutoka mwenyekiti wa vilabu kafu barani Afrika, sasa hivi amekwenda sasa kule, anaweza akafika, usimwone vile, anaweza akafika kule akaanza kutafuta mbinu za kutengeneza mazingira ili aje kuwa rais na ni kafu pale. Na usishangae ukaja kusikia siku moja unaambiwa kwamba rais wa nani wa FIFA au wa kafu, sababu FIFA kidogo inaweza kuwa parefu kidogo lakini huko kafu inawezekana. Mimi nakwambia kweli, Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu anavitumia kwenye kichwa chake. Unajua katika maisha hata wewe ukiishi, kama kuna kitu unakitafuta unakitaka kwamba ukifikie, ukiwa si mlopokaji, ni mtu wa kutumia akili yako na kuhusisha mawazo yako. Akili yako kwa unaipanua katika kuwaza kwako na kutafakari, unaingiza huku unatoa, unaingiza huku, nikipita njia hapana, nikipita njia ngoja nipite hii, ngoja nifanye hivi. Mwisho wa siku unakuta umefika pale ulipotaka kufika, na ndo anachokifanya engineer. Lakini ukiniambia kwamba atakuwa na manufaa gani katika mpira huu wa kwetu, blaza, nitakuongopea nikikwambia kwamba kutoka kwa manufaa hiyo itakuwa ni uongo. Ila kwenye manufaa ya kwake yeye na kutengeneza historia kama alivyozungumza, atakutengeneza historia kwamba hata akifa dunia au Afrika imjue, nampa hongera. Ana uwezo wa kufanya hivyo na ana uwezo wa kufanikisha hicho anachotaka kukifanikisha. Lakini kusema anaweza kunyanyua mpira wa Tanzania, blaza, ni ngumu. Mpira wa Tanzania blaza una sehemu nyingi za kupita, yani una sehemu nyingi sana za kupita ili uweze kuunyanyua, na mtu asije kudanganya. Mimi nishawaambia, so wanasema AFCON inafanya 2020 ngapi, 27 inafanyika hapa. Sisi tutatoka tu katika hatua za awali tu, tusidanganye. Mimi nakwambia sisi tutakuwa ni washangiliaji tu, hakuna mtu asikudanganye. Hivi wanakwambia, kuna watu wanakwambia tunatengeneza timu ya 2020 ngapi, 27. Yule mwenda ambao namuona leo hapa, sio kashangaa msimu unaokuja pale Yanga akawa hayupo. Yule Abdalamu ambao namuona leo, namuona kama anafanya zake vizuri mpaka 22 hiyo 22 na 7 ikija kufika ukakuta kwamba na yeye zofu hali. Hawa kina Kibu ndo kabisa. Sababu huyu Kibu mwenyewe akimaliza tu mkataba akashangaa Simba hayupo. Sasa huko atakokwenda kwenyewe ndo akazidi kudidimia vyu. Tuliwahi kuibua kipaji kimoja kinaitwa Boxer yule. Watu walimuimba sana. Unampata yule Boxer. Watu walimuimba sana. Lakini unaona alikufa kwa muda mfupi na bado kijana mdogo, lakini amekufa kwa muda mfupi sana. Sasa yule unamchukua, na kuna watu walianza kuwa na mategemeo na hii itakuja kwa hatari sana kwenye timu ya taifa. Matokeo yake sisi blaza, sisi tuna wachezaji wa miemko. Unamwona hata nani aliyobukia Yanga sasa hivi. Amekaa muda mrefu pale Yanga pale. Sasa hivi kaja kuibuka yule, wanamuimba yule. Sasa yeye anakuja kwenda mechi 6 7 8. Akivurunda moja, nguli kwa nguvu ya soda tu. Kiungo mkabaji atakiwa pale bwana, sio huyu atoshi. Akitoa ikifika 2027 yuko tahabani. Sisi bado hatuna, yani nielewe vizuri. Sisi hatuna. Ndio maana leo ukija ukaangalia yule Chazi ni mchezaji wa kawaida sana, lakini ametoka kwa mfungaji bora na ndio anampiga mchipuo kwamba awe mchezaji bora. Na ni wa kawaida tu. Kuna watu wanahoji, kuna wachambuzi nilikuwa nasikia jana watu wanatoa, tena mimi nasema wanatoa hoja dhaifu sana. Eti wao pale kuna kina KGF sijui alikuja amekuwa benchi sijui na kina na nani. Sasa wewe unakwenda kuchukua, unaenda kuokota okota wachezaji. Kwa nafikiri hata huko pia wachezaji wabovu si wapo tu wengi. Unaokota unaleta hapa Tanzania utegemea uje kumweka Kagoma benchi. Au umetoka huko umeenda kuokota okota michezaji yako umepeka pale Yanga utegemea kwamba yule nani yule Mdasiri aje kukaa benchi. Hawezi kuja kukaa benchi. Si, na ndio maana unaona kwamba kuna nafasi kwamba unapopata wachezaji wa ndani wanakaa. Mimi sioni kwa naambia huyu Kibu anacheza kwa huruma kwa sababu nafasi yake wanaokuja kuletwa ni shida. Haya, angalia kuna mwenzake wa ndani kaja kamnani kidogo tu yule Abdalamu tayari anaanza kusugua benchi. Bado kuna huyo hajapona. Inawezekana atakayepona akija kumchange kidogo ndio biashara pale Kibu inakweme. Lakini mwanzo alikuwa anacheza, ukimtoa Kibu unajuza unamweka nani? Hakuna. Si tunaona si vizuri. Yaani bado kama unakuta kwamba hapa unasema hapana. Lakini sasa sisi tuna shida. Hata ukagoma watu ambao wanamzungumzia bado kuna shida. Kwenye timu ya taifa hawezi kutupa kwa sababu hata kwetu sisi hatupi. Ila kwa sababu lazima tumsifie tu kwa sababu hakuna namna nyingine, ndo yeye. Si unaona sijui vizuri sijui. Yaani ndo yeye, tunafanyaje? Tumsifie tu hivyo hivyo. Lakini moyoni tunajua huyu hawezi kutufikisha nchi ya ahadi huyu. Ila tunaendelea kumsifia kwamba sasa hakuna, sasa tuseme kwamba tufikisha nani mwingine hakuna. Tumsifie huyu atupeleke. Sisi bwana Blaza, nataka nikwambie kitu kimoja, sio Simba, sio Yanga. Sisi tuna maneno tu mdomoni. Wafike nusu finali, Waende finali ni mdomoni. Mwangalie Piramidi. Kwa nafikiri Piramidi, unajua tajiri wa Afrika amekuja na mdomo. Angalia vyuma. Amegundua kwamba hapa katika nchi hii kwamba kuna Al Ahly, kuna nani yule? Nani yupo? Kwenye nchi yao kwanza. Na akagundua kabisa kwamba hawa ndo wanabebaga makombe ya klabu bingwa. Ili niweze kucompete na hawa ni lazima kwamba na mimi niweke mzigo. Sio maneno wala sio hamasa. Kwa sababu sisi kwetu sisi ni hamasa. Hamasa tutaenda kuwachukua kina Julio, kina hawa nani, kina Likamwe, wana maneno maneno mazuri mazuri. Hasa hamasa blaza haiwezi kupandisha kiwango cha mchezaji. Hasa wenzetu hawana masuala ya hamasa. Wenzetu wanaangalia nimekosea wapi hapa na kuchukua mzigo. Wewe njoka hapa. Kwa sababu wanaamini matokeo bora yanaletwa na wachezaji bora tu. Sisi tunaamini matokeo bora yanaletwa na kocha. Na ndio maana mpaka leo hata Morocco tunaenda kumlaumu tu. Sisi tunaamini wa Morocco ndio anaweza kuibeba timu ya Taifa Stars akatuletea kombe hapa. Kumbe sio hivyo. Yule Piramidi unamuona yule, kama angekaa yule tajiri wao akawa anaamini kwamba kuajiri kocha bora ndo makombe kuja. Yule mpaka leo alikuwa anashika nafasi ya 12 pale kwao. Lakini alikuwa anaamini kwamba ili niweze kupata ile kombe la klabu bingwa au la shirikisho lazima nilete wachezaji waliokuwa zake bora. Anakwenda pale ananyakua moja, kana kanyakua moja, msimu kalibeba kombe ile.
Siku ya kwanza
Na kabeba, ukiangalia Simba na Yanga ni wakubwa mbali zaidi kwake.
atakayekuja kunioa.
Lakini yule sio kama alikuwa anaonekana kama ni mdogo, yule ameweka uwekezaji.
Huoni macho yanauma.
Ametengeneza mifumo kwamba wewe Mayele ustahili kucheza Yanga, njoo hapa. Sasa kama wewe Mayele umeshindwa kumzuia, amekuja Piramidi, timu ya juzi imemchukua, imekupa bilioni 2 yenyewe imebeba mchezaji. Kwa nini sibebe kombe ile la klabu bingwa? Wewe kabaki kulisikia kwenye bomba tu. Ni lazima utalisikia tu kwenye bomba tu. Kesho kutwa utakuja utakwambia wewe Diarra, tunaona kama unapiga piga save nzuri. Njoo hapa Mamelodi. Nyinyi Yanga chukueni bilioni 2 hiyo. Ah, mna njaa, shida ile. Sisi hatuna shida hiyo. Sisi hatuna shida ya pesa, sisi tuna shida kutengeneza kikosi. Kesho kutwa nakutana Mamelodi. Mzizi akipiga Diarra tu anaificha tu. Wewe ukija umechukua chekeche lingine mpaka uje kulikuzikae sawa, uje kubahatisha kupata tena kama Diarra, sio leo. Kwa sababu sisi usajili wetu wa kubahatisha bahatisha, mtu asikudanganye kwamba ngoja nikuchukue hapo tukifa unaweza ukacheza pale. Sasa ai ukikiriki sasa, ai kumbe mchezaji kumbe yumo naye. Lakini wale wenzetu hawafanyi hivyo, wale wenzetu hivi wewe ushasikia Mamelodi au wale Al Ahly, hata hao Piramidi au nani, ushakusikia wanachukua mchezaji majeruhi aje anze kukaa kwanza benchi wewe mpaka baadaye akipona ndo aje kucheza. Ndio unajua kwamba wenzetu wako serious blaza. Sisi hatuko serious katika vitu hivi, afu unabaki unasema tutafika, tutachukua. Unalichukua kwa njia gani? Sasa leo utakuja kuniaminisha mimi kwamba utalibeba? Ndio hii timu ya taifa ambayo unaiona, huwezi kuniaminisha mimi eti 2027 eti kombe litabaki Tanzania. Nabaki kwa njia gani? Hivi leo tuanze tatu. Unajua mimi nilivyokuwa naambia watu wakawa wananibishia, wanasemaje? Timu ya Taifa Stars kipindi cha chani. Wakasema kwanza asilimia kubwa hao ndio wanakwenda kucheza AFCON. Sijui sijui wanakwenda kucheza sijui nani. Wale wenzetu wamechukua watoto watoto. Nikamwambia wale wenzetu kwanza wana base nzuri za kukuza. Yaani wewe unaona watu wako Ulaya kule. Wale wenzako kuna watoto wengine wanaendelea kupikwa kwa ajili ya kuja kuwalisi wale ambao wako zake kule. Hawa watakapoletwa hapa Tanzania kwetu sisi ni kipimo kikubwa sana kuliko wao wanavyofikiria. Yaani achana nao kaka zao. Wenyewe hawa tu wadogo tu wanaoletwa. Alikuja kucheza mtoto mmoja alikuwa na miaka 15 huyo. Ambaye siku kwetu sisi Kevin John ana miaka mingapi? Ana miaka 20 na ngapi sio? Wanasema bado mtoto kwenye timu ya taifa anatakiwa kujifunza. Lakini tumeona wale Senegal wamekuja na walikuwa na watoto wadogo tu. Lakini umeona uwezo wao kwamba wako tayari kwa ajili ya kuliwa, kutumika. Sisi wakina Kevin John tunaona bado hawako tayari kwa kutumika. Ila wenzetu wana watoto wa miaka 17, 15 wako tayari kwa kutumika. Yaani popote anakuwa anacheza, amekuja na bato hapo unamuona kabisa unasema ah, huyu sasa kweli huyu mwenyewe anaweza kumkaba, huyu baka au baka hawezi kumkaba huyu. Lakini ana miaka 15. Wewe na Kevin John ana miaka 23 unasema bado kwamba anatakiwa kujifunza kwenye timu ya taifa, haja kucheza baadaye. Wakati wenzako wana mtoto ana miaka 15 tayari kwenye timu ya taifa anaitwa anacheza.
Na anapewa mikopo bila wasiwasi. Wakasema tutakuja kucompete nao kombe hili la kwetu kwa sababu hatuna kombe lingine la kubeba. Nikasema tofauti ya sisi tunazungumza mdomoni, hatufuatilii mataifa wenzetu wanakuzaje wachezaji. Wenzetu wanatengeneza wachezaji complete. Haya leo.